Karibu mpenzi msikilizaji katika sehemu ya 5 msimu wa pili wa simulizi yetu nzuri iitwayo Wadada Mapacha. Katika sehemu ya 4 msimu wa pili tuliishia pale ambapo Nixon alikuwa amegoma kabisa kwamba yuko tayari kuondoka nchini, na akamwambia mama yake kwamba kama vipi mama, basi nipe ile dawa ambayo ulikuwa umeitumia kuniteka akili kwamba mimi nimpende Pauline na nimchukie Sesi, ili niitumie hiyo niweze kumpata Sesi na kuondoka naye kabisa mbali na hapa, ili kwenda kujenga maisha mapya kabisa kwa nafasi ya familia. Ndipo mama yake alipomwambia, kumbe wewe ni mjinga sana eh. Unawezaje kuwaza ujinga kama huo? Nakwambia koma kuongea ujinga. Yaani unataka mimi nimfanyie ubaya binti wa watu? Kumbuka kwamba wewe ulinichukia sana kuona mama yako na kufanyia shiriki. Leo unaniambia ujinga kama huu eh? Tena nisisikie mtoto mbaya sana wewe. Umekuwaje lakini? Hebu nitokee hapa mimi. Kama vipi mimi siondoke na siendi kokote kule na nabaki hapa hapa. Nixon aliinuka na kuondoka. Upande wa Sesi na Thomas tayari alikuwa ameshafika nyumbani. Sesi alimchukua Princess na kwenda kumraza, na alitoka kwenda kujipumzisha zake tu nje akipunga upepo. Muda huo ilikuwa ni kama saa 3 za usiku. Kilichoendelea basi ungana nami katika sehemu ya 5 nitakujuza. Mtunzi akiwa ni Feti Lucas Mwite Dafeti. Mimi director wenu kutokea hapa Simulizi Mix, na simulizi unaipata kupitia YouTube channel ya Simulizi Mix. Lakini unaipata yote kabisa mpaka mwisho ndani ya S Mix App. Kama unatumia iPhone basi tucheke kupitia 0677062012 kuendelea kupata burudani murwa kabisa ya simulizi hii na nyingine nyingi tu kupitia WhatsApp. Tunaendelea na sehemu hii hapa ya 5, Wadada Mapacha. Alikaa hapo kwa muda sana akiwaza jinsi maisha yake yanavyoenda kwa sasa, yote anayokumbana nayo katika maisha yake, lakini ghafla Thomas alitoka na kumkuta kama amekaa pale nje. Ah, kumbe umekaa nje. Vipi, mbona unajitenga hivyo, shida nini? Hamna kitu, mbona nimeona tu nije tu hapa kupunga upepo. Naona kama vile kuna mambo unawaza kichwani mwako. Share basi na mimi nijue tuna na kuliwaza vipi. Hamna kitu mbona. Mimi nimetulia tu hapa wala usijali. Vipi, huendi kulala wewe? Naendaje kulala na wewe uko hapa nje? Hebu kwanza inuka na tuingie ndani. Sipendezi kabisa kuona ukiwa umejitenga tu peke yako hivyo. Twende ndani. Sesi baada ya kuambiwa vile aliinuka na wote wakaingia ndani. Hatimaye nyumba nzima walilala. Asubuhi na mapema kama ilivyo kawaida ya Sesi aliamka na kuanza kazi ya ndani akisaidizana na Amina dada wa kazi. Sesi tayari ameshazoea muda wote kuchakarika tu na sio kukaa kulegealegea tu kama mrenda. Thomas naye asubuhi hiyo aliamka na kujiandaa mapema sana. Sasa Sesi, mimi acha tu niwahi hotelini kwa leo, wewe utabaki tu hapa nyumbani na mimi nitaenda. Sawa, ila kuwa makini sana kwenye safari yako. Basi baada ya kuaga Thomas aliondoka nyumbani hapo. Baada ya mwendo mrefu Thomas alifika hotelini hapo. Sasa akiwa anashuka ndani ya gari kwa mbele anaiona sura ya Nixon akiwa anatoka kwenye jengo la hoteli yake. Ikabidi ashuke kwanza kuhakikisha kama ni kweli Thomas au vipi. Na kuona Thomas, unajiona kwamba ndio HB sana Tanzania nzima sio? Aliongea Nixon baada ya kumuona Thomas. Nixon, amefuata nini kwenye hoteli yangu? Na ni swali gani la kipuzi unaniuliza mimi hilo? Kwani hoteli imewekwa watu maalum kuja hapa au? Au unahisi kwamba nimekuja kulala bure hapa? Mimi nimekuja hapa kulipia chumba na nimelala usiku wa jana. Kwani hujaona hoteli nyingine za kwenda mpaka uje hapa? Sasa nakuonya kabisa nisikuone unafika kwenye hoteli hii. Na sitarudia tena. Kwa hiyo unanikazia Thomas kwa mikara yako ya sisimizi hapa. We kama nani ukaniambia mimi hivyo? Haijalishi hoteli ni ya kwenu, lakini ni maalum kwa ajili tu ya wateja. Wewe si unataka kuingiza hela au? Sina tamaa ya hela kutoka kwako. Mimi ndo ambaye nimeshakwambia. Mimi sinajua bwana. Yote ni wivu tu. Unanichukia kilichotokea sio? Mimi ndo nakwambia kwamba Sesi ananipenda mimi. Kwani hiyo mada imeingiaje hapa? Naamini kabisa fika kwamba wewe ndo chanzo cha yale yote. Na kuonya kaa mbali na Sesi. Tena nakuonya kwa mara ya pili. Wewe jifanye kama muuni tu na uliyeshindikana eh. Yaani unapanga kutaka kumbaka mwanamke wangu? Umepata wapi nguvu ya kuweza kufanya kitu kama hicho? Wewe ni mshenzi sana. Sasa nisikilize kwa umakini eh. Kaa mbali na Sesi, la sivyo utakiona cha mtema kuni. Utajiuliza hiyo kuni aliitema vipi yani? Na sitaki nikuone unajua kulipia chumba kwenye hoteli yangu hapa. Kama una mpango wote mbaya unaupanga dhidi ya Sesi, na kuambia kabisa acha. Na kuhakikisha kwamba sitakuacha salama mpuuzi wewe. Unakuwa mtu asiyejielewa. Hebu acha kufanya mambo ya kijinga tu, yatakuja kukosti siku moja wewe. Mlinzi, hebu mfungulie geti huyu mtu aondoke hapa. Na endapo kama ukiona hii sura inafika hapa, usimfungulie geti nakwambia. Kwa hiyo ndio umeamua kunitolea mbovu mbele ya watu sio? Unatamba kwa kuwa upo maeneo yako, si ndio? Poa, haina noma. Haina noma wala nini.
Nitakushika tu ngoja. Nixon aliingia ndani ya gari na kuondoka zake. Hata Thomas naye aliingia hotelini mule. Masaa alizidi kwenda kwa Nixon, alifika kule kwa rafiki yake Steve wa kuitwa hivyo. Sasa akiwa anaingia tu ndani anakuta Pauline amekuja pale na amekaa anaongea na Steve. Nixon, nimekuja hapa kwa ajili tu ya kuongea na wewe. Pauline, sasa unakujaje kiholela hivyo bila hata kuniambia? Hivi ni mara ngapi napiga simu yako? Licha ya mimi kuumwa nimeona kwamba nije kuonana na wewe tu japo kwa sasa natumia gongo. Mkono wangu kidogo una afadhali kidogo, nimebaki na mgundo ambao unachemea. Kwa hiyo natumia tu gongo. Kwa hiyo Pauline, unaniambia mimi yote haya tu ili nifanye nini labda? Unataka kwamba nikusaidie kuchechemea kwa kutembea na magongo au? Sasa Nixon, ni maneno gani unayoongea kwa Pauline? Ujue nimeshakwambia rafiki yangu kwamba acha dharau za namna hiyo wewe. Hebu usiingilie huu ugomvi Steve. Haya bibi Pauline, umekuja kwa ajili ya kuongea na mimi sio? Okay, nakusikiliza. Huku akichukua sigara na kuanza kuvuta. Kweli siamini Nixon, unavuta sigara kweli? Na bia na kunywa. Wewe unatakaje kwa mfano? Yaani Nixon, umeshindwa hata kuja kujua hali yangu tu. Nimeugulia kitandani mpaka hali yangu imekuwa hueni. Hujaja kabisa hata kuniona zaidi ya siku ile moja tu uliyokuja hospitali. Kwa nini sasa umebadilika kiasi hiki wewe? Mimi sitaki unitolee machozi yako kama mtu aliyetelekezwa hapa. Hebu sepa kwanza ujue kwamba nina mambo kibao tu ambayo yanayonizonga hapa. Mtu mwenyewe umeshalemaa, yani kama mlemavu hata nikiwa na wewe utanisaidia nini labda? Utanipa raha gani wewe zaidi tu ya kero tu hapa? Wewe Steve wewe, hebu mtoe huyu mlemavu humu ndani. Naona kabisa ananiwekea kiwingu hapa. Amini Nixon, kwa unachokifanya sio sahihi kabisa. Yani wewe unaitwa Pauline na sio mlemavu. Utamhitaji mwenzio hivyo? Mbona huna moyo wa utu kabisa wewe? Kama na wewe unaanza mahubiri yako hapa, acha mimi nisepe tu. Naona kabisa unaniharibia mudi yangu nyinyi. Nixon aliinuka na kuchukua chupa mbili za bia na kuanza kuondoka. Aliingia ndani ya gari na kuanza kujilaza huku akinywa kile kilevi na sigara juu. Yaani kweli ndo Nixon wa zamani kabadilika kweli kweli. Mule ndani Pauline alibaki kusikitika sana. Nixon sio kunifanyia mimi hivi. Ananiita mimi mlemavu, ina maana kwamba Steve mimi sitopona tena mguu wangu. Sio kweli Pauline, wewe puuza tu maneno yake. Mbona mimi naona kabisa kwamba mguu wako unakaribia kupona, na kama mkono umeweza kuimarika na kupona, mguu sasa utashindaje kupona? Wala usijali, Mungu atasaidia tu na utarudi kwenye hali yako kama zamani tu. Lakini kwa nini uendelee kuumia tu kwa mtu ambaye wala haoni thamani yako? Kumbuka nishakwambia kuwa Nixon sio mtu sahihi kabisa kwako. Amin, nimeshasema sana kuwa abadilike, lakini naona kabisa bado anazidi kuwa mnyama zaidi. Juzi tu nasikia kidogo ambake sesi. Eti ambake sesi? Kweli siamini. Kumbe anaendelea kuumia tu kwa mwanaume mshenzi sana kama huyo. Sitaki tena, ni bora nimfute kabisa kwenye akili yangu. Ngoja nimpigie mdogo wangu Richard aje kunichukua tu, maana nilipokuja huku nimekuja na taksi ya abiria. Usijali, ngoja tu mimi nikupeleke kwenu. Sawa, nashukuru. Steve ilibidi amsaidie Pauline na kumuinua moja kwa moja. Walitoka kuelekea kupanda gari la Steve mwenyewe. Wakati huo Nixon bado yuko ndani ya gari lake tu, anaendelea tu kupata bia huku anakula muziki taratibu. Alifungua gari na kuangalia walivyokuwa wanatoka Pauline na Steve wakielekea kupanda gari. Ikabidi sasa ashuke, lakini alianza kutembea kwa kupepesuka na tayari pombe ilikuwa imeshamvuruga akili yake. Bora muondoke tu nipate kuwa na amani mimi hapa, aliongea Nixon huku akirudi ndani. Steve na Pauline baada ya kuingia ndani ya gari waliondoka. Nixon naye baada ya kufika ndani alikimbilia bia nyingine na kuanza kunywa. Ama kweli huyu ndo Nixon. Baada ya kuchukua alianza kutoka mule ndani kwa kupepesuka huku akirudi ndani ya gari. Alianza kuwasha gari, na hii ni hatari kuendesha gari akiwa amelewa kiasi hiko. Si kama madhara yake hayajui, hapana, anayajua sana, lakini atakiona tu cha mtema kuni huko. Basi alianza kuendesha huku sauti ya muziki ameweka kama yote ikiendelea kumburudisha tu. Safari yake ilianza na aliingia barabara ya rami, na kama tujuavyo kunywa kilevi kidogo kuna kufanya urukwe na akili, yani uone maruweruwe. Nixon acha aanze kuona giza giza mbele, yani anaona kama vitu viwili viwili mbele yake. Kwenye kioo anaona kama ukungu hivi umetanda mbele, gari sindoli anze kupepesuka huku na huko, na yupo kwenye spidi kubwa tena kwenye rami. Akiangalia ring anaona kama vile lipo hovyo tu, yani ni bara juu ya bara. Alizidi kujitahidi angalia mbele, lakini wapi. Akitaka kupiga breki na kataa kabisa. Unaambiwa kilichofuata gari limpeleka mpaka kwenye shimo refu na gari likaanguka. Nixon alienda kujipigiza kwenye kioo. Kweli aliumia vibaya sana na ajali ile ilikuwa ni mbaya kweli kweli. Unaambiwa ikawa ni gumzo maeneo yale kwa ajali ilikuwa imetokea. Watu walijazana pale, wengi walichukua video na wengine wakimsaidia kumtoa. Yaani kila mtu alibaki na kazi ya kufanya hapo, wengine wakibaki kushangazwa na hapo. Na muda huo Nixon damu zilikuwa zikimvuja huku hasemi chochote. Sasa hatukujua kama Nixon yupo hai au ndo tayari. Sijui. Nixon damu ziliendelea kumvuja tu akiwa ameinamia Sterling na haongei chochote kile. Watu waliojazana pale ikabidi wamsaidie kumtoa ili tu asiendelee kukandamizwa na gari ile. Na harakati zilianza na walifanikiwa kumtoa na kumweka pembeni. Unaambiwa kwa sura alikuwa hatamaniki jinsi alivyoharibika. Ikabidi wamwangalie kama moyo wake unacheza. Kweli bado yuko hai, hebu ipigwe simu ifike hapa ya kubeba wagonjwa. Aliongea mmoja wa watu waliokuwa wako pale. Ikabidi simu ipigwe kwa wabeba wagonjwa. Haikupita muda kilisikia king'ora tu kikiwa kinalia, na ilikuwa ni ambulance ya kubeba wagonjwa. Na Nixon aliingizwa ndani ya gari tayari kuwaishwa hospitali. Muda huo madokta walikuwa wameanza kumpatia huduma ya kwanza kuhakikisha kwamba wanaokoa maisha yake. Baada ya dakika kadhaa gari lilifika kwenye hospitali kuu na Nixon aliwaishwa wodini. Kweli hali yake ilikuwa ni mbaya sana na amevunja damu nyingi kweli kweli. Mwili wote hautamaniki kwa michubuko ya ajali ile, na ikabidi waanze matibabu ya haraka ili tu kumzindua. Alianza kusafishwa mwili wake huku akiwa ametundikiwa drip. Walianza kumsafisha kwa kutoa damu zile na kumpaka dawa kwenye michubuko ile. Kilichofuata ilikuwa ni kuweka tu bandage karibu mwili wote, maana ni kama alikuwa ameumia viungo vyote hadi uso. Baada ya matibabu zaidi ndipo walipomhamisha na kumpeleka wodi nyingine kuweza kusubiri kama ataamka. Hakuna aliyejua familia yake, lakini kuna nesi mmoja ambaye alipatiwa nguo za Nixon kwa ajili ya kwenda kuzisafisha, na ndipo alipokutana na wallet kwenye suruali ya Nixon. Ikabidi apelekwe kwa madokta wakuu kwa ajili ya kuweza kuchunguza zaidi, huenda wakapata japo namba ya simu. Dokta alianza kupekua ile wallet na alikutana na kiasi cha hela pamoja na kadi za benki ya Nixon. Kulikuwa kuna kitambulisho chake tu cha NIDA, yaani kadi kama zote. Kwa kweli hakuna namba ya kusema kwamba tupige, vitu vyote ni vya kwake. Waliendelea kuongea ofisini humo madokta hao. Kulikuwa kuna dokta mmoja wa kike. Alipoangalia vizuri ile sura ya Nixon alionyesha kushtuka sana. Mbona kama hii sura sio ngeni kwangu? Huyu kijana ana mama yake, tuna urafiki mzuri tu na mama yake. Na hata kuna siku aliwahi kabisa kunitambulisha. Unajua kwamba kutokana na sura yake kuharibika hivyo nikawa nimeshindwa kumtambua. Na vipi namba za mamake unazo? Nadhani zipo kwenye simu yangu. Mama huyo ikabidi awape namba ya mamake na Nixon, na baada ya kuwapa walianza kumpigia, na muda huo mamake yupo kazini, anashangaa anapigiwa simu. Halo dokta, habari yako? Nzuri tu, habari za siku? Nzuri tu dokta. Sasa kuna habari hapa nataka nikupe. Kwenye hospitali yetu tumepokea mgonjwa na nadhani kwamba ni mtoto wako. Nixon mwanangu, kafanya nini tena? Amepata ajali kwa kuendesha gari akiwa kalewa pombe, na hii ni hatari kubwa sana na sio tu sheria kabisa yani. Hii imempelekea kupata ajali. Naona kama pressure inataka kunishuka hapa. Jamani kijana wangu, adhabu gani ambayo umejipa wewe? Angalia iliyokukuta sasa. Pole sana rafiki yangu, ila ungekuja kwanza hospitali. Sawa dokta, nakuja. Yaani nakuja sasa hivi. Mama huyo alikata simu na hapo hapo akampigia simu babake Nixon ambaye ni wa kambo na sio babake mzazi, maana babake mzazi ameshakufa. Muda huo kidogo mama yake na Nixon alifika hospitali hapo akiwa na mume wake. Asa wakiwa wanashuka, kuna defender mmoja ilionekanika kufika hospitalini hapo wakiwa wamevalia magwanda yao tu na wakiongoza kuingia ndani. Mama huyo unaambiwa wasiwasi kama wote. Akiwa na mume wake waliongoza nao hadi ndani ya hospitali hiyo. Askari hao walifika hadi kwa dokta mmoja na kuanza kuongea. Huyu mgonjwa amefanya kosa kubwa sana la kuendesha gari akiwa kalewa. Tumejaribu kuchunguza hilo gari na tumekutana na chupa za bia na hata sigara ndani ya ile gari, na ni kosa kubwa sana. Hivyo kwa sasa hivi atakuwa yuko chini ya ulinzi na tutafanya hivi mpaka atakaporudisha fahamu zake ili tuweze kumhoji vizuri. Mamake Nixon si ndo anasikia? Jamani, mimi ni mama mgonjwa wangu, naomba tu jamani mumsamehe tu, hakujua litendalo. Hilo mama halitawezekana. Si kama hajui sheria za barabarani, utaendeshaje ukiwa umelewa? Amevunja sheria na jambo kama hili lazima tulikemewe, na ndio maana ajali nyingi zinatokea tu na watu wakizidi tu kukiuka sheria. Hasa tukiwa kama askari walinda nchi tunakuhakikisha kwamba tunalinda usalama wa raia, lazima kijana wako awekwe chini ya ulinzi. Nitawacha askari wangu wawili hapa ambao watakaa mlangoni pale na mpaka atakapopona kwa ajili ya mahojiano zaidi. Askari huyo aliondoka zake huku na baadhi ya askari wakiwa wamewekwa kumlinda Nixon. Unaambiwa kwa mama yake alibaki kulia tu kutokana na hali ya mtoto wake kwa sasa. Masaa yalizidi kwenda kufika kama saa 8 jioni ndipo Nixon alionekanika kurudisha fahamu zake. Unaambiwa kufumbua macho anajikuta kawekwa bandage mwili mzima.
Mpaka anajiogopa, maana sio kwa kulembwa kule yani. Alianza kuita kwa kugumia tu, maana hata kuita jina hawezi. Mlango ulionekana kufunguliwa na kaingia mama yake. Mungu wangu, kijana wangu ndo umekuwa hivyo? Kweli nilie kiasi gani jamani? Nixon, yani kweli umekuwa ni mbishi kweli kweli mwanangu. Ona sali kukutayo. Kwani sasa lakini kweli Nixon unanihuzunisha sana mimi ndo mama yako. Siwezi kusema eti labda kwamba nikukatae. Uchungu wa mama anayejua ni mzazi, naumia sana. Naomba tu badilika na kuwa kijana mzuri. Nimempigia simu rafiki yako Steve, amesema kwamba kuwa anakuja sasa hivi kukuona. Na kweli baada ya muda alifika Steve, unaambiwa hakuja peke yake, alikuja na Pauline mwenyewe. Ni aibu iliyoje, maana alimcheka mwenzie, yamempata yeye sasa. Usimcheke kilema, huwezi jua akawa ndo sababu ya ulema wako huo huo ukaugeukia wewe. Pauline alisikitika kumuona vile. Kweli nasikitika kukuona kwenye hali kama hiyo, pole sana. Ila kumbuka kwamba yale ambayo ulinitamkia mimi, kweli ulikosea sana, lakini Mungu kweli hamtupi mja wake. Sisemi kwamba labda nafurahia, ila tu hilo ni kama funzo kwako. Usimdharau mwenzio hata mara moja. Pauline akamwambia Nixon kwamba asimdharau mtu hata mara moja, maana huwezi kujua kesho yake. Kwa Nixon alibaki kuwa kimya tu, machozi taratibu yalianza kumnyemelea tu. Akiangalia hali yake kwa sasa jinsi alivyokuwa amejaa bandage mwilini mwake, alizidi kuumia tu ndani ya moyo wake, ikabidi tu kumwangalia Pauline na Steve. Kwa sasa hivi hawezi hata kuongea kabisa, kila kuona mpaka shingoni bandage tu. Baada ya muda alionekanika kuingia dokta na kuwataka watoke nje kumwacha mgonjwa apumzike. Hawapaswi kumsemesha sana. Steve na Pauline ikawabidi watoke tu pale wodini, na ulinzi uliendelea tu akimlinda wodi ya Nixon. Kwa sasa hivi ni anatambulika kama mhalifu, hivyo ni lazima awekwe chini ya ulinzi hata kama ni mgonjwa. Akipona tu kituo cha polisi kinamuhusu. Turudi kule upande wa Sesi, taarifa zile za Nixon kupata ajali aliweza kuzipata kutoka kwa Pauline mwenyewe. Muda huo Thomas alikuwa amesharudi nyumbani na kumkuta Sesi ndo alikuwa anamalizia kuongea na simu. Kuna nini? Mbona kama umeshangaa sana? Amna, ila Pauline amenipa tu taarifa kwamba Nixon kapata ajali na amelazwa hospitali. Okay, vipi? Unasemaje kuhusu hili? Kivipi? Anaona kama umeshangazwa sana. Jamani, mbona umeanza mambo yako Thomas? Ni Pauline tu ndo amenipa taarifa hizi. Ndio maana nikakwambia kwamba unaonaje kuhusu hili? Kwa nini unaniuliza hivyo? Labda baada ya kusikia taarifa hizo unataka uende? Kwani una matatizo gani lakini Thomas? Unajua unaanza wewe mzozo eh? Naomba tusitishe. Sio nisitishe Sesi. Na kuona kabisa kama umepata wasiwasi sana. Mimi naona kwamba tukiendelea kubishana hapa itakuwa ni ugomvi. Ni heri tu ninyamaze ili kuepusha tu shari. Amini Thomas kwamba sikuelewi kabisa, sijui una matatizo gani wewe. Huwezi kunielewa ni kiasi gani ninavyojisikia mimi. Najua sana lakini kwa nini sasa uniamini eh? Mimi nimeambiwa tu hii habari, si kama eti labda eti nataka kwenda kule. Sesi aliona kuliko kuendelea kujibizana aingie zake tu ndani. Thomas alibaki pale nje, aliona kwamba aingie ndani ya gari lake na kuondoka zake. Basi ilipita wiki moja kule hospitali, muda huo Nixon akiwa pale kitandani na hata hali yake ikizidi kuendelea kupungua kiasi kidogo tu na yale majeraha, japo alikuwa na bandage mwili mzima. Akiwa wodini hapo alianza kuguma tu hivi akionyesha kama anamuita dokta, maana kuongea ndo hivyo tena, alikuwa hawezi, ulimi mzito. Kulikuwa na dokta nje ya wodi ile, ikabidi tu aingie kwenda kumsikiliza mgonjwa. Unahitaji nini kaka? Kwa kuwa Nixon hawezi kuongea, ilibidi tu aongee kwa ishara, na dokta yule alibahatisha kumuuliza kuwa anahitaji nini. Alikuwa anaashiria kwamba anahitaji kwenda chooni. Basi dokta huyo, maana alikuwa ni wa kike, alimsaidia Nixon na kumuinua na kumweka kwenye kiti cha matairi wanachokaa wagonjwa, na baada ya kumweka alianza kumwendesha huku akiwataarifu askari wale kwamba wakae pembeni, anampeleka mgonjwa chooni. Alianza kumwendesha huku akimpeleka chooni na hatimaye walifika. Asa mimi nitakuingizaje chooni ni kuhudumia ili umalize haja zako? Kwa kweli mimi siwezi, kwa sababu wewe ni wa kiume. Ingekuwa ni wa kike ningesema hapo sawa. Hebu ngoja kwanza basi nikamuite dokta wa kiume aje kukuhudumia. Dokta huyo wa kike akiwa anataka kuondoka na shangaa Nixon anamzuia kwa kumshika mkono. Dada huyo hakuelewa kwa kuwa Nixon hawezi kabisa kuongea, ilibidi atege sikio kusikiliza yale maneno. Naomba unisaidie nisirudi mle wodini. Nixon aliongea vile kwa shida sana, lakini alieleweka. We kaka, mbona unataka kunisababishia matatizo makubwa sana mimi? Hapana, mimi kabisa siwezi. Nixon hakuweza kabisa, alimuomba sana dada huyo amsaidie. Kweli kakaangu, Unataka kunisababishia matatizo makubwa sana. Siwezi kabisa kutorosha, wewe ni mhalifu eti. Nixon alitaka kuongea neno jingine, dada huyo dokta ikabidi atege tena sikio kusikiliza. Mimi sio mhalifu dadangu. Nilipata tu ajali ya gari. Sijaua mimi wala kuiba chochote kile. Naomba tu nisaidie dadangu, hali yangu jinsi ilivyo kweli naogopa sana kwenda tu kituoni. Nisaidie tu tafadhali dadangu. Kweli unaniingiza kwenye matatizo sana, lakini ngoja naomba nisubiri hapa basi mara moja. Dada huyo alionekanika kuondoka na baada ya muda alirudi akiwa kashika funguo ya gari. Nitakuchukua na gari langu na tutakwenda kwangu, sawa? Dada huyo unaambiwa alianza kumwendesha Nixon na kiti chake vile vile, na moja kwa moja wakapita mlango wa nyuma. Muda huo gari lake alikuwa ameshalipaki maeneo hayo. Alimsaidia Nixon na kumuingiza ndani ya gari lake, na baada ya hapo na yeye pia aliingia na kuwasha gari tayari kwa ajili ya safari. Unaambiwa wakafanikiwa kutoka ndani ya lile geti mpaka nje. Muda huo Nixon alikuwa yupo kimya tu amekaa siti za nyuma, japo alikuwa amekaa kwa tabu sana kutokana na jinsi alivyokuwa ameumia na zile bandage. Safari ndefu iliendelea tu. Sasa kule hospitali wale askari walianza kupatwa na wasiwasi mkubwa sana. Kwa nini mgonjwa na yule dokta hawajarudi? Ikabidi sasa mmoja aelekee chooni kuangalia. Kufika hamkuti Nixon na yule dokta wa kike. Akaanza kutoa taarifa kwa wenzie na simu ikaanza kupigwa kituoni. Haikupita muda defender iliwasili maeneo yale na hata mamake Nixon alifika hospitalini hapo baada ya kupokea taarifa kwamba mwanae amekimbia. Hata yule daktari pia haonekani alipo. Jamani, mtoto wangu ameenda wapi tena? Mama huyo acha aanze kulalamika. Ikabidi sasa simu ianze kupigwa tu kwa yule dada dokta. Simu ilionyesha kuita bila kupokelewa kwa Nixon, yeye hakuwa na simu na hivyo wasingeweza kumpata. Wakiendelea na harakati za kuweza kuwatafuta kule kwa Nixon na huyo dada dokta, walionekanika kufika maeneo fulani hivi ya Mbezi, na ndio huko anapokaa dada huyo. Alikuwa anakaa peke yake kabisa na nyumba yake tu yenye uwezo. Basi kama kawaida alimsaidia Nixon na kumtoa ndani ya gari moja kwa moja, wakaongoza kuingia ndani mpaka sebuleni. Karibu sana. Kweli nimeona nikusaidie tu kwa sababu umeniomba, lakini jua kabisa kwamba umeniingiza kwenye matatizo makubwa sana kakaangu. Kwa Nixon alibaki kimya tu, ikabidi amwazime dada huyo simu yake na kuna mtu alikuwa anahitaji kuongea naye, na baada ya muda simu ile ilipokelewa na alikuwa ni rafiki yake Steve. Japo kuongea kwake ilikuwa ni shida sana, ila alimwomba dada yule amsaidie kuandika ujumbe uweze kumfikia Steve, na kweli baada ya muda ujumbe ulimfikia na Steve akajibu. I don't know Nixon, lakini jua kabisa kama ulichokifanya ni kama umemsababishia matatizo dada wa watu. Mimi nitafanya kama ulivyoniambia, na hapa nipo njiani kuelekea huko hospitali, nikaangalie kwamba hayo mazingira na nitakwambia kila kitu. Baada ya kusoma ujumbe ule kule kwa Steve, alionekana kufika hospitalini hapo. Nyumbani hapo kwa huyo dada Dr. Nixon bado hali yake haikuimarika zaidi, kwa kuwa dada huyo alikuwa ni dokta, ikabidi aanze kumtibia kwa kumpatia vidonge vya maumivu, na baada hapo Nixon alipatiwa chumba cha kulala. Dada huyo baada ya kuhakikisha kwamba Nixon amelala, akatoka mpaka nje na kuanza kuongea na simu. Halo, kwa kweli nipo kwenye mtihani mkubwa sana. Kweli nitapoteza hata heshima tu ya kazi yangu, bora tu niwapigie polisi simu kuwapa taarifa kwamba mimi ndo ambaye nimehusika kumtorosha mgonjwa, kuliko kuendelea tu kujibebesha mzigo tu wa dhambi yani. Dada huyo baada ya kumaliza kuongea na simu alirudi ndani na moja kwa moja akaelekea chumba alichopo Nixon. Kabla hajaingia kwa mlangoni akasikia mtu akiwa analia mle chumbani na alikuwa ni Nixon. Dada huyo ikabidi atege kusikiliza taratibu kile kilio. Da, leo hii kweli Nixon nimekuwa nipo kwenye hali kama hii. Nimeshapoteza kila kitu kwenye maisha yangu. Nimeshapoteza kweli, nisamehe sana Mungu wangu. Naomba usiendelee kunipa haya mateso. Nitakimbia mpaka lini? Kwa sasa hivi mpaka najiogopa mimi mwenyewe. Nimekuwa Nixon mshenzi na mjinga, sijielewi kabisa yani. Kweli nimekuwa sio mtu mzuri kabisa. Nirudishe tu kwenye afya yangu, niponeshe tu mimi, niondokane kabisa na maumivu. Nitabadilika kuanzia sasa hivi na nitakuwa ni kijana mzuri na mwenye kujua nini natakiwa kufanya. Nijielewe kwa sasa, bado ninahitaji kuishi, niweze kabisa kuwathibitisha watu kama nimebadilika na nimekuwa mtu mwenye tabia na heshima za heshima sana. Yalikuwa ni maneno ya Nixon akiongea vile wakati dada huyo dokta yupo pale mlangoni. Alibaki kujiuliza ni mambo gani Nixon kayafanya na mbona kanajilaumu sana. Au alikuwa ni jambazi na yeye alimsaidia jambazi. Hakutaka kumshuku sana, aliondoka mlangoni hapo na mpaka chumbani kwake, na baada ya muda alitoka na kuelekea jikoni huku akiwa amewasha nyimbo kwenye sabufa yake ikiendelea kulia kwa sauti ya chini. Aliingia jikoni na kuanza kupika. Tukirudi kule hospitali, gumzo liliendelea la Nixon kukimbia hospitalini hapo. Kwa mama yake Nixon ikabidi awafuate wale askari. Jamani afande, kwa nini lakini mnakuwa mko hivyo? Kijana wangu si kwamba labda amefanya kuumbwa, labda tu kwamba kaiba hela au kaua mtu au kafanya kitendo cha kuweza kinyama sana. Kijana wangu jamani, Ameshajifunza tu kutokana na makosa yake. Naomba tu tusitishe hili jambo, maana mwanangu hali yake sio nzuri kabisa jamani. Hebu tufanye kwamba aishe tu hapa, maana kijana wangu mpaka dakika hii sijui hata amekimbilia wapi. Ni sawa mwanangu kwamba alikiuka masharti ya barabarani, yaishe jamani, mwanangu bado hali yake sio nzuri. Unaambiwa mama huyo alianza kulalamika sana kwa askari yule, ikabidi awaamurishe askari wenzie. Aya, embu achini na tuondoke. Bila mama, nataka tu nikwambie kuwa kwa mara hii ya kwanza tunamsamehe kijana wako, lakini endapo kama akirudia tena ujinga kama huu, kweli kabisa hatutamwacha salama. Lazima sheria ifuate mkondo wake. Nawashukuruni sana jamani, asanteni sana. Askari hao waliondoka, wakati huo mama huyo naye alikuwa anaamua kuondoka zake akiwa na Steve. We Steve, unafahamu fika kabisa kwamba utakuwa unajua mwenzio yuko wapi. Hebu naomba fanya kila njia uniletee kijana wangu. Bado hali yake sio nzuri kabisa, nataka tu aje nyumbani. Naomba tushughulikia jambo hilo mara moja mwanangu, sawa? Tukirudi basi kule kuwasiliana naye siku hiyo, ilikuwa ni tarehe ya kwenda kliniki. Kutokana na hali yake kuna tarehe lazima apangiwe tu kwenda kuonana na dokta kwa ajili tu ya kuchekicheki zaidi afya yake pamoja na mtoto wake. Aliamua kwenda peke yake tu, maana siku hiyo Velo alikuwa ametoka kidogo na Nelson pia alikuwa ameshakwenda kawaida kazini kwake kama kawaida. Serena alianza kutembea, maana hospitali anayoenda haina umbali sana na mtaani huo huo alipokuwa anakaa. Sasa katika kutembea tembea kulikuwa na gari fulani hivi likapita nyuma yake na kuanza kumpigia honi. Serena ikabidi alipishe liweze kupita, na kweli baada ya kulipisha lilipita, ila lilipofika mbele likasimama. Kwa Serena akiwa yuko na 50 zake tu anashangaa anaitwa na huyo mwenye gari. Samahani dada, samahani lakini ningependa kuongea na wewe. Hapana, nina haraka kidogo. Najua lakini sio mbaya kama ukinisikiliza. Serena alipiga hesabu kwamba sio kesi na amsikilize tu, maana kuna msemo unasema kubali wito, ila kwa kile ulichoitiwa aidha ukikubali ama ukatae. Haya, nakusikiliza. Ingia ndani ya gari basi tuweze kuongea. We kaka, mbona huko siko sasa? Mimi siwezi kuingia kwenye gari lako, wewe ongea tu hapo, mimi nakusikiliza. Sawa, unajua dadangu, sio leo wala jana na kuona tu mitaa hii, na inaonyesha kabisa kwamba wewe ni mgeni kidogo. Nimeanza kufuatilia muda sana. Inaonekana kwamba wewe ni dada mwenye kujitambua sana. Hebu nipatie kwanza namba yako ya simu alafu tuendelee kuongea. Nisikilize kakaangu. Sio kila mwanana anapita pita ovyo ovyo basi wewe ni wa kumvinjia tu heshima tu. Alafu unasema kwamba ni muda sana unanionaga. Kwani hiyo ni kazi yako wewe kuweza kuchunguza watu? Na hivi uniuliza kama nimeolewa au nina mpenzi? Hebu sikia kakaangu. Mimi siwezi kabisa kuwadaika na labda eti sijui gari lako. Nina mume wangu na nimeolewa, naomba tu tuheshimiane. Sidhani dadangu kama eti umeolewa. Wewe si unakaa pale home kwa kina Nelson pale? Unajua kama mimi na Nelson tunafahamiana sana. Mimi ndafikika hapa kitaani. Wewe ni mpenzi wake tu, na kama angeoa basi ningesikia. Wewe ni mpenzi wake tu dadangu. Ila nikwambie tu kitu, mimi najua kabisa mambo mengi kuhusu Nelson. Usimuone vile tabia zake nazijua, kwa sababu mimi namuona sana yule. Kama unataka kujua wewe nitafute namba yangu hii hapa. Wewe kweli ni mwigizaji mzuri sana. Yaani umeongea yote lakini sijakuamini hata kimoja. Hiyo ni njia wewe kuweza kutaka kupata namba yangu. Lakini nakwambia kwamba koma kunifuatilia. Da, ila ni kwa faida yako ujue. Mimi Nelson namjua sana, na hivi juzi tu hapo ndani ya wiki hapa kuna chombo fulani hivi, akimaanisha mwanamke. Ametoka naye tena, anaitwa Faustina. Yaani kama unataka kujua zaidi wewe fuatilia tu, hata kama sio mimi, uliza kwa yote yule kwamba utajua tu kwamba huyo Faustina anakaa wapi. We haya, Unadanganywa tu kwamba unapendwa, kumbe mwenzio anampenda tu mwingine huko. We ni kama dada yangu, Nelson ni rafiki yangu tu. Sio kama labda nilikuwa nakutaka ile niliposikia tu kwamba eti kuhusu Nelson na Faustina. Nikasema nikufuatilie, nikipata chance labda nikwambie tu. Na ndio maana nikataka namba yako tu ili ujue kila kitu yani. Sina nia mbaya kabisa. Anyway, acha tu mimi niende zangu dadangu. Mkaka huyo aliondoka na gari lake, lakini kwa Serena alibaki amesimama. Bado kaachwa njia panda tu. Si unajua tena kupewa maneno mazito kama hayo lazima tu utafikiria kwanza. Serena alibidi kuumiza kichwa sana, hayo maneno ni ya kweli? Na huyo Faustina ni nani? Kwa yeye hakutaka kabisa kumshuku sana Nelson, maana anamwamini na anampenda sana. Alitamani kupuuza jambo hilo, ila nafsi na moyo wake tayari vilikuwa vimeshaanza wasiwasi na yale maneno yalikuwa yameshamtawala ndani yake. Aliendelea na safari yake ya kwenda kliniki apate matibabu na baada ya hapo arudi zake nyumbani. Baada ya Serena kufika hospitali, kweli alichekiwa vizuri na dokta alimpa taarifa kuwa asijali kwa sababu afya yake na mtoto wake ni njema sana. Serena alimshukuru dokta na kuondoka zake tu kurudi nyumbani. Alizidi kutembea, lakini kulikuwa na genge mbele na aliona apitie kununua tu embe kutokana na hali yake ya kupenda vitu vya uchachu. Samahani kaka, naomba nipatie maembe mawili. Aliongea Serena, na baada ya hapo kaka muuza genge alimfungia Sasa kulikuwa na mtoto fulani hivi alikuwa amefika maeneo yale na alikuja gengeni pale. Anko Genge, dada Faustina anataka unipe udongo miwili. Kwa Selina kusikia vile jina Faustina alishtuka kidogo. Alikumbuka jina hili ameshalisikia na ndio linalomuumiza kichwa. Mtoto yule baada ya kupewa udongo ule alikuwa amepewa ikabidi aanze kuondoka, ila Selina kwanza ikabidi amfuate mtoto huyo alipokuwa anaenda akiwa anamuita, "We mtoto, we mtoto." Mtoto huyo baada ya kuitwa ikabidi asimame na kusikiliza. Shikamoo dada. Mtoto huyo alimwamkia Selina kwa adabu zote. Marahaba, ujambo? Sijambo. Nikuulize kitu mtoto mzuri. Eti huo udongo umesema unapeleka kwa nani vile? Dadangu, da Faustina. Da Faustina huyo dada yako ameolewa eh? Hajaolewa. Na anakaa na nani? Tunakaa wawili mimi na yeye tu. Mmepanga kwa hiyo? Ndio. Amepanga dada tena kuna kaka mmoja hivi anapenda sana kujenga nyumbani hapo na anaongea sana na dada. Baada ya hapo huyo kaka waga anaondoka. Na je, huyo kaka anakujaga kwenu kwa miguu? Anakujaga na gari tena ananipakiaga eti. Unajua kujibu vizuri sana. Hivi anakujaga saa ngapi, mchana au usiku? Usiku usiku tu anakujaga. Kwani dada yako anaumwa eti? Namuona anatapika tu, anaumwa dadangu eti. Haya binti mzuri, hebu peleka ulichotumwa eh. Hayo yalikuwa ni mahojiano ya Selina na mtoto yule alikimbia kwa Selina sasa. Mungu wangu, naomba nisaidie asiwe Faustina huyu. Nisaidie Mungu, maana hujui ni kiasi gani nitakavyokuwa mwenyewe kwenye hali yangu. Selina alianza safari yake kurudi nyumbani na baada ya muda alifika. Muda huo simu yake ilianza kuita na alikuwa ni mdogo wake Sesi alikuwa anampigia. Naambia Sesi, ujambo? Nashukuru dada, sijambo. Sijui wewe. Nashukuru sijambo, ila kuna jambo mdogo wangu hapa linanitatiza sana jamani. Lipi tena hilo? Selina sasa alianza kumsimulia Sesi kila kitu. Jamani, mbona unajipa mawazo kama hayo? Huenda sio Faustina huyo ambaye unayemfikiria wewe. Lakini hujui tu bado nafsi yangu inakataa kabisa yani. Mimi naona kama imepotezea tu hili jambo. Maana litakupa wasiwasi na unajua kabisa hali yako. Hebu puuza eh. Acha tu, ila sawa, lakini nafsi bado kabisa yani. Najua, lakini unajua kabisa hata kama ni ukweli basi utakuja kujulikana tu. Uongo hauwezi kujificha daima, sawa eh? Haya. Baada ya mazungumzo marefu Selina alikata simu na kuendelea mambo yake tu. Masaa yalizidi kwenda na hatimaye giza lilianza kuingia. Mida kama ya saa 1 Selina alikaa pale nje akisubiri tu Nelson aweze kurudi. Kwa Velo alionyesha kurudi, hata mama yake aliwahi kurudi. Asa kwa Nelson yeye ndo bado, unaambiwa mpaka saa 3 haonekani mtu. Selina alikaa hapo nje, ila akiwa anainuka kuingia ndani anasikia honi ya gari na Nelson alikuwa anafika. Anashuka ndani ya gari. Wow, Selina, ulikuwa unanisubiri unipokee? Ni wao basi. Selina ikabidi tu kumwangalia, ila kama alivyoambiwa na Sesi huenda akawa sio Faustina yule alimwao, japo ndo hivyo tena. Habari za kazi? Nzuri, vipi? Ulienda huko kliniki? Ndio. Mbona leo umechelewa kurudi? Da, leo kwa kweli nilikuwa niko busy sana. Kazini sio? Ndio. Haya, karibu ndo, ila naomba tu niazime simu yako mara moja, nataka nimpigie mama kumuuliza kama hela niliyomtumia imefika. Haina shida. Tena kwa kujiamini unaambiwa Nelson alimpatia simu na yeye akatangulia ndani. Selina baada ya hapo aliingia sehemu ya namba, lakini alianza kusita. Hapana, sipaswi kufanya hivi. Yaani siwezi kumshuku sana Nelson, ni bora niachane na upekuzi huu. Selina aliona tu kwamba mrudishie simu yake, ila kabla hajaelekea ndani kulikuwa na message video imeingia kwenye simu ya Nelson. Selina ikabidi aangalie jina. Si unajua tena bado roho haimpi, eh? Kuangalia jina likawa limeandikwa Fau. Sasa hii Fau ndo Faustina ama vipi? Akaona bora tu asome message. Kweli nimefurahi sana na unajua kunijali sana. Leo umejua kuniliwaza sana. Mdogo wangu na mimi na mtoto aliye tumboni tunakutakia usiku mwema eh. Selina kusoma tu message ile unaambiwa alihisi sijui kudondoka, maana miguu inaenda kumuisha nguvu. Selina alitamani sijui afanye kitu gani baada ya kusoma message ile, hakuamini kabisa kama Nelson angelikuwa hivi. Baada ya kuwaza sana aliamua kurudi ndani moja kwa moja chumbani, na muda huo Nelson alikuwa ameingia bafuni kuoga. Selina alifika na kuiweka ile simu kitandani kisha akatoka. Kabla hajatoka Nelson alimuita. Vipi, ulishaongea na mama? Ndio, nimeongea naye. Sawa, ila niwekee nguo basi kwa ajili ya kubadilisha nikitoka tu bafuni eh. Selina unaambiwa akiwaza tu ile message ya hasira zilikuwa zinamshika, ila kwa kuwa ameumbiwa na roho ya ustahimilivu hakutaka hata kusema chochote wala kufoka wala kwa alichokiona.
Alielekea kabatini na kutoa nguo ya Nelson na kuweka kitandani kwa Nelson, naye ndo alikuwa anatoka bafuni. Ushaniwekea tayari? Ah, haya asante. Selina alibaki kumwangalia Nelson, yani hammalizi kabisa yani. I mean nipo sebuleni na mama pamoja na Vero eh. Aliongea Selina huku akitoka zake mule na kwenda kuungana na Vero pale sebuleni. Mule chumbani Nelson alivyomaliza kuvaa nguo na kupanda kitandani huku akichukua simu yake, alifungua lakini hakukuwa na message yoyote iliyokuwa imeingia, na kumbe Selina ile message alivyoiona tu aliona ifute, maana ikija kuonekana Nelson atajua kwamba Selina ameshaisoma. Alikaa kitandani huku akiendelea kuchezea tu simu yake, na wakati huo Selina pale sebuleni hana amani kabisa. Nafsi yake inaanza kutokumwamini, maana ni jambo kubwa sana Nelson ameamua kulifanya, tena kimya kimya tu akijua kwamba hakuna mtu atakayekuja kugundua hili. Wifi, mbona umepoa hivyo? Kuna nini? Hamna kitu Vero, mbona niko sawa tu, ila si unajua hali yangu ndo inanifanya niwe hivi. Oh, uko sawa lakini uko sawa kweli? Hebu niambie tu lakini. Selina hakutaka kabisa Vero ajue, ila ipo siku tu atakuja kumwambia. Selina ni msiri sana. Sasa ameona alimezee tu hili jambo, japo ndo hivyo tena. Wala usijali wifi yangu, mimi niko sawa kabisa eh. Basi waliendelea kupiga story zingine tu hadi kufika saa 4 kamili. Jamani wifi Selina, naona kabisa kama unaanza kusinzia. Mimi ngoja tu nikalale, si unajua tena kwamba hii ndo mida yenyewe ya kwenda kujipumzisha mwili na akili. Najua wewe nenda kalale tu wifi yangu. Vipi wewe, huendi kulala? Nitaenda ila nakaa kwanza hapa eh. Haya, usiku mwema, lakini usikae sana na kuomba, unatakiwa upumzike vizuri eh. Vero yeye akaelekea chumbani kwake na kumwacha Selina pale sebleni akiwa amekaa peke yake. Selina alikaa kwa muda sana, ila aliona tu ngoja naye aelekee chumbani kulala. Aliinuka na kuelekea chumbani, kuingia tunakuta Nelson tayari wa juzi ameshapitiwa na usingizi. Selina alibadili nguo na kuvaa kanga moja kwa moja, aliingia bafuni na baada ya kuoga alitoka na kuvaa nguo ya kulalia. Sasa akiwa anapanda kitandani, simu ya Nelson inaonyesha kuwaka hivi na kama kuna message ilikuwa imeingia. Si unajua tena Selina kwa sasa hamuamini hata kidogo Nelson. Alichukua simu ile na kuanza kufungua. Kufungua tu alikutana na yule dada anaitwa Faustina, ikabidi asome. Umelala tayari? Haya usiku, ila kesho kabla hujaenda kazini naomba pitia hapa, kuna jambo nataka tuongee. Selina message ile alisoma vizuri kabisa na kumbe ni muda sana walikuwa wakichat Nelson na Faustina. Da, inatia hasira sana. Selina akimwangalia Nelson mara mbili mbili bado hataki kabisa kuamini. Alivuta shuka lake na kulala huku akigeukia upande wake tu. Usingizi haukuja ila aliulazimisha tu mpaka ukaja na kulala. Asubuhi na mapema Selina aliamka na kuingia jikoni. Aliandaa chai siku ya familia nzima ili wakiamka waweze kupata chai. Vero naye aliamka na kupata chai, na kuna sehemu leo alikuwa anaenda hivyo asubuhi aliondoka zake, na hata mama yake naye waga na wai kazini. Kwa Nelson siku hiyo alikuwa ni wa mwisho kuamka. Muda huo Selina hakutaka kabisa kumwamsha na alifanya makusudi kutokumwamsha. Selina, leo umejisahau kuniamsha, si unajua kwamba leo ninaenda kazini, ila usijali, ngoja basi niwahi. Kabla hujaondoka pata chai kwanza basi, na pia hata mimi kuna sehemu nataka nielekee, hivyo nataka tutoke wote. Kuna sehemu naenda wapi huko? Ah, leo nimeona kwamba nikaonane na mdogo wangu Sesi, alafu kitu kingine sijui kabisa kama mimi sijawahi kufika kazini kwako, si utanipeleka leo? Kwa hiyo unataka leo nikupeleke, ila niseme kwamba leo haitawezekana. Unajua kwamba leo nina kikao kikubwa sana sehemu Nitaenda kwanza kwenye kikao alafu ndo niende kazini. Alafu usipende sana kutembea tembea, si unajua kabisa hali yako kipenzi eh? Unatakiwa tu tulie nyumbani kusubiri kujifungua. Ila kama unataka kuja kupajua kazini kwangu kesho, na kuahidi kabisa kwamba tutaenda sawa eh? Selina kwa majibu yale akajua hapa anadanganywa. Sawa, nimekuelewa. Ila kunywa chai basi kwanza eh? Da, hata chai yenyewe basi naona kabisa kama inanichelewesha kwenye kikao. Nitakunywa tu huko huko kazini, maana huduma kama hiyo inakuwepo tu ofisini. Mbona umesema kazini, si umesema kwamba unaenda kwenye kikao? Ah, si unaona tena, nishasahau. Naenda kwenye kikao na nitakunywa huko huko. Nelson aliondoka zake na kuingia ndani ya gari. Selina baada ya kuona Nelson ametoka, naye aliingia chumbani na kuchukua viatu na simu yake na moja kwa moja akaongoza kutoka nje. Nelson ameshaingia ndani ya gari na tayari ameshatoka kabisa na kuondoka. Selina alitoka na kuanza kuchungulia ile njia alikuwa na Nelson, lakini kwa mshangao anamuona Nelson kafika sehemu na kukata kulia. Njia ile Selina anaikumbuka jana alikuwa anamuita yule mtoto kumuuliza kuhusu Faustin, akajua tayari Nelson ameenda kwa huyo Faustina. Yaani pale ndio kwenye kikao, yaani na chai atakunywa huko huko. Selina alibaki kusikitika, hakutaka hata kufuatilia, alirudi zake ndani.
Mawazo tele alimjaa muda huo Sesi anampigia simu. Halo Sesi, vipi hali yako? Ah, mimi nilikwambia Sesi kwamba mawazo yangu yalikuwa yako sahihi kabisa. Huku machozi yakimtoka, siwezi tena kuvumilia siku ya pili hii, nathibitisha ukweli. Anaweza kunifanyia hivi mimi? Jamani, ni Faustina tena sio? Ila kwa nini sasa amekuwa hivyo Nelson? Ujue mimi siamini kabisa. Simwamini hata kidogo yule mwanaume. Simwamini kabisa kweli, nachukia sana na nimeumia sana Sesi. Inawezekana vipi lakini? Pole sana, ila vumilia. Nimeshavumilia tayari. Mara mbili nakuta message ya huyo dada. Cha zaidi ni kwamba ni mjamzito, ina maana Nelson ana mtoto mwingine nje. Hapana, mimi leo siwezi kabisa kumnyamazia kimya, lazima tu nijue ukweli wote. Nitajua tu kama ni mbivu na mbichi, nitaumia sana mpaka lini mimi. Ila tafadhali dadangu, kuwa makini, usije kabisa kufanya maamuzi mabaya. Pia jaribu kumuuliza taratibu kabisa na atakwambia tu. Ila watu wengine jamani, mbona hawana huruma? Acha tu mdogo wangu, naumia kweli. Mimi leo tu anieleze kuhusu huyo Faustina unakwania na mimba yake. Kama nilivyokuambia, jaribu kupunguza hasira zako. Ukitaka kujua kila kitu, jaribu kumuuliza taratibu kabisa, lakini ukisema kwamba upande juu na yeye pia atapanda juu, na mwisho wa siku ugomvi unakuwa ni mkubwa. Angalia na hali yako Japo wakati mwingine tunaambiwa kwamba tusishikige simu za wenza wetu. Huwezi kujua kwamba humo ndani kuna kitu gani. Ni bora tu afanye jambo kimya kimya tu ili wewe usijue. Hii kupekua pekua hii simu na na mtihani wake kweli yani. Simu zingine dada za wenza wetu ni kitunguu maji. Ukikata tu unaanza kutoa machozi mwenyewe bila hata kupenda. Nikimaanisha kuwa simu unafungua na kukutana na mambo sio kabisa. Mwisho wa siku unabaki tu kushika tama tu mwenyewe. Na ndio maana wengine hawataki kabisa simu zao zishikwe. Japo wengine ndio hivyo tena, inakuwa ni vigumu kukubaliana na hilo, ila ndio hivyo dada wewe, cha msingi tu kama unataka kujua kila kitu, jaribu kumuuliza vizuri. Basi mtu na dada yake wale bwana waliendelea kuongea mengi sana. Baada ya hapo Selina alikata simu na kuiweka pembeni. Masaa alizidi kwenda, ikiwa ni kwenye saa 12 jioni siku hiyo Nelson aliwahi kurudi hata kabla ya mama yake na hata Vero mwenyewe. Kuingia anamkuta Selina ametulia pale sebuleni. Habari za hapa mke wangu mwenyewe huyo, alisalimia Nelson kwa Selina. Za hapa nzuri tu, za huko tokako na kikao cha asubuhi kinaendaje? Ah, za huko ni nzuri na kikao kimeenda vizuri tu. Okay, mimi nipo ndani ila nikimaliza kuoga nataka uje chumbani. Nelson alielekea zake chumbani, Selina na yeye aliinuka na kuelekea ndani. Alifika na kukaa pale kitandani, moyoni mwake bado anazidi hasira bado. Nelson alimaliza kuoga na baada ya muda alitoka. Ah, ushakuja tayari? Si unajua tena kwamba leo nimewahi kurudi nyumbani, sio mbaya tukiwa tuko pamoja sasa hivi. Nadhani kwamba umeelewa, sio mpaka niingie kiundani zaidi. Selina alibaki kumwangalia. Sasa ghafla simu ya Nelson ikaanza kuita na alikuwa ni yule yule Faustina. Naona simu inaita, itakuwa ni ya muhimu sana. Mpokea, sio muhimu sana. Limeandikwa Fau. Hii Fau ina maana gani? Ah, ni jina tu kama majina mengine. Basi mpokelee tu, mpokelee. Selina alitaka kupokea simu ila Nelson alikata haraka sana. Mbona umeikata? Nelson, hivi unataka nikufikirieje labda? Selina, jamani, mimi si nimekuambia kwamba hiyo simu sio muhimu sana? Kama sio muhimu sana, kwa nini muda wote tu anakutafuta? Anataka nini kwako? Mna mahusiano gani na huyo Fau? Usinifanye mimi sina akili kweli, sikutegemea kama siku moja nitagombana na wewe, lakini naona kabisa ili imezidi. Faustina ni nani? Na wewe Faustina una mahusiano gani naye? Faustina ndo nani? Mimi mbona simjui huyo mwanamke unazungumzia nini labda? Sio kweli Nelson. Kwa nini unazidi kunidanganya tena? Niambie tu ukweli. Ukweli gani unaotaka? Selina, mimi sijui unachokizungumza. Nitegemea kwamba eti utaniambia ukweli. Hebu tuangalie kwenye hiyo simu yako kama kweli hamna Faustina. Tena ni mjamzito. Ina maana Nelson una mtoto nje. Halafu unanificha mimi? Wewe kweli ni mnafiki sana. Sijawahi kuona. Unawezaje kufanya kitu kama hiki? Jana kuna message kibao za kishenzi tunakuta kwenye simu yako. Na kuuliza unaendelea kunidanganya. Ushahidi upo, hebu fungua simu yako tuangalie kama hamna namba yake. Sikuamini hata kidogo, hebu fungua tuone. Mimi hata sikuelewa unaongelea nini wewe. Kuliko kuepusha shari, hebu ngoja. Unaambiwa alichokifanya Nelson ni kuchukua simu yake na kuibamiza chini kwenye tiles. Yaani ilipasuka kila kitu. Hii ikathibitisha Selina kuwa Nelson kweli ana mahusiano na huyo dada. Kweli nazidi kabisa kushangaza Nelson. Unaamua kuipasua ili tu nisione ujinga wako. Nimeshaona kila kitu. Nisikilize vizuri. Na kuchukia. Tena na kuchukia maisha yangu yote. Kwa hiki ulichonionyesha leo hiki, naondoka zangu. Sasa unaenda wapi? Mnafiki mkubwa wewe. Usiniulize wapi naenda. Huwezi kwenda kokote Selina. Ungekuwa unajali kuhusu mimi, usingenifanyia hivi mimi wewe. Basi sawa, Faustina ndio na mahusiano naye. Na hata ile mimba ni ya kwangu. Kama nataka kuondoka basi nenda.
Yamekuwa haya makubwa. Tukutane katika sehemu ya 6. Wadada mapacha. Ama pacha wana bahati eh? Lo. Sijui. Sehemu ya 6 mpaka ya mwisho kabisa msimu wa pili, nadhani sehemu ya 10 inapatikana ndani ya SMX App. Lakini kama unatumia iPhone tucheke kupitia 0677 062 012. Lakini pia mpaka sehemu ya 10 kabisa ya msimu wa pili itapatikana ndani ya YouTube channel Simulizi Mix. Hivyo subscribe tu kuendelea kupata notification ya simulizi hii na nyingine nyingi zinazokuja kupitia YouTube channel yetu ya Simulizi Mix. Tukutane katika sehemu ijayo.